Nawapongeza maafisa, wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali mliotunukiwa nishani na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nitumie hafla hii kuwakumbusha yafuatayo. Katika zama hizi mpya za maboresho katika kutoa haki nchini, lazima jeshi letu la polisi lianze kufanya maboresho makubwa katika utendaji wake ili liendane na falsafa na maono makubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kutoa haki. Lakini pia ni muhimu sana kuendelea kudumisha nidhamu ambayo ni msingi wa utendaji kazi katika jeshi la polisi. Pia kutenda haki kwa wananchi wanaohudumiwa bila upendeleo na kuepuka dhuluma na ubaguzi. Kutoa huduma bora kwa wateja na kuepuka lugha chafu, unyanyasaji na udhalilishaji. Kufanya kazi kwa weledi na kwa ufanisi kwa kuzingatia taaluma ya jeshi la polisi, pamoja na kuongeza taaluma kwa kufanya mafunzo kazini. Pia kubaini uhalifu kabla haujatendeka na kuzingatia mifumo ya kuzuia uhalifu. Kufanya kazi kwa ushirikiano na jamii na taasisi nyingine katika kubaini taarifa mbalimbali za uhalifu.
Tangia umekuwa IGP matukio ya uhalifu umepungua nchini, na hasa uhalifu wa ujambazi. Tangia umekuwa IGP hatusikii kwenye vyombo vya habari kwamba kuna majambazi yamefanya uhalifu. Hii inatokana na uongozi wako na uweledi wako wa kuliongoza jeshi la polisi. Jambo la pili ni namna gani nchi ilivyotulia kwa uongozi wako, na hasa sisi vyama vya siasa tunakupongeza kwa amani iliyopo katika nchi yetu. Vyama vya siasa vinafanya mikutano ya hadhara, vinaandamana na unawalinda bila bughudha yeyote. Hongera sana Mheshimiwa IGP. Mimi nafuatilia sana vyombo vya habari duniani, huko kuna maandamano, lakini wanavyofanya mapolisi huko, ukiangalia kwenye TV wanavyobebwa wale waandamanaji, na ukiangalia waandamanaji wa Tanzania, wallahi inabidi ukaenda ukawafunze kule unafanya namna gani hapa.
Heshima hii ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan amekifanya kwetu kimewasha mshumaa ndani ya mioyo ya wote waliovishwa, lakini kimewasha mshumaa wa matumaini hata kwa wale ambao hawakuvishwa nishani hizo safari hii. Kwa maana hiyo, heshima aliyotupatia imewasha mshumaa ndani ya familia ya Jeshi la Polisi kwa ujumla. Ni namna gani serikali ya awamu ya sita chini ya Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan imeendelea kufanya mambo mengi na makubwa sana ndani ya jeshi hili la polisi. Mheshimiwa Rais mfululizo ameendelea kupandisha vyeo maafisa, wakaguzi na askari. Hapo nyuma kidogo tulikuwa tunastaafu, lakini tulikuwa hatuajiriwi. Sasa hivi ajira zimepanda, kuna ajira nyingi zinaendelea, lakini tunaona kila kukucha, kila kuchapo kuna majengo yanafunguliwa, Yanazinduliwa majengo ya kisasa yenye thamani kubwa, thamani inayolingana na ubora wa majengo hayo. Kwa hiyo kwa upande wa majenzi pia tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini ununuzi ama manunuzi ya vitendea kazi hususan magari na vitendea kazi vingine, serikali ya awamu ya sita inakwenda kuboresha na imekwisha kuanza maboresho makubwa ya kimkakati kuelekea kuwa na jeshi bora, jeshi la kisasa, jeshi linalotoa huduma sahihi kwa wananchi ambao sisi tumeapa kuwalinda wao na mali zao.